Shukran mtazamaji kwa kuendelea kuitegea KBC Channel 1. Kama kawaida, kipindi hewani ni Kudzacha, na hii leo mtazamaji, tunaanza na magazeti. Karibu, jina langu ni Nancy Onyancha, na mtazamaji, baada ya muda usiokuwa mrefu tutakuwa tunaingia kwenye sehemu ya mambo bayana, na kisha hapo baadaye tutaweza kuingia katika mduara wa maliwaza. Lakini kwanza nikufahamishe tu kidogo yaliyomo magazetini, na kwenye gazeti la The Standard mtazamaji, kuna taarifa ambayo iko hapa kwenye ukurasa wa mbele ambayo imepewa jina Ticking Time Bomb. Mtazamaji, hii inahusiana na taarifa ambazo ni yale majengo ambayo yamejengwa karibu na uwanja wa ndege ama angatua ya pale Wilson Airport, kwani wataalam wanasema kuwa huenda ikawa ni jambo litakalosababisha ajali ama janga matatizo siku za usoni, kwani majengo haya ni marefu na yako pale karibu sana na angatua ya Wilson Airport. Na mtazamaji, kama unavyofahamu kuwa karibu na angatua hakupaswi kuwa na majengo ambayo yatasababisha matatizo wakati ambapo ndege zinatua ama kufika ama kuondoka katika uwanja wa ndege. Na mtazamaji, tukisonga mbele kwenye ukurasa wa pili kuna taarifa kuhusiana na watoto ambao ni wa asili, watoto wa Kenya ambao wamezaliwa katika kambi za wakimbizi. Nasema kuwa children born of Kenyans with refugees win citizenship case. Na mtazamaji, kuna taarifa kuhusiana na kesi ambayo ilikuwa inahusu watoto ambao ni wa wakimbizi, na kesi hii ilikuwa ya kuweza kuhakikisha kuwa watoto hawa wameweza kupata elimu, wamepata huduma za matibabu, na walikuwa wamefika mahakamani kuhusiana na masuala tofauti ambayo yalikuwa ambayo yanawaathiri kama wakimbizi, na waliweza kushinda kesi hiyo. Na tukiendelea mbele mtazamaji, kwenye ukurasa huo huo wa pili gazeti la The Standard kuna taarifa kuhusiana na ripoti ambayo iliyotolewa hiyo jana na Transparency International. Na mtazamaji, ripoti hiyo iliweza kutaja kikosi cha polisi kama mojawapo ya idara ambazo ziko na ufisadi wa hali ya juu, na polisi wameweza kujitokeza na kusema kuwa wao sio wameweza kusema kwa, imeweza kusema Police Service maintains its most corrupt status in the new report. Report hii iliweza kutaja kikosi cha polisi kuwa mojawapo ya idara ambazo ni zina ufisadi zaidi. Pia kuna KRA na kuna wale ambao walitajwa pia kama judiciary na idara zingine za serikali waliweza kutajwa kama ni watu ambao wanaongoza ama idara ambazo zinaongoza kwa ufisadi humu nchini. Na tukisonga mbele mtazamaji, kwenye ukurasa wa tatu kuna taarifa kuhusiana na kifo cha alikuwa wakili na pia alikuwa mwanasiasa ambaye aliweza kupoteza maisha yake. Ni political icon gender advocate Phoebe Asiyo takes final bow. Mtazamaji, Phoebe Asiyo amehudumu sana katika nyanja za kisiasa na pia kama wakili hapa nchini. Aliweza kuaga dunia na anatokea maeneo ya Karachuonyo, na wakati mmoja alikuwa mbunge katika eneo la Karachuonyo, na wanasemekana kuwa aliweza kuaga dunia katika hospitali moja huko North Carolina, Marekani, akiwa na umri wa miaka 93. Na inasemekana kuwa aliweza kupatwa na stroke. Kwa sababu according to her son Caesar Asiyo, she died of a stroke. Na bila shaka Mungu aweze kuipa familia yake faraja. Na taarifa nyingine mtazamaji, ambayo imekuwa ikigonga vichwa vya habari tangu jana ni kuhusiana na mauaji ambayo yalifanyika katika hospitali ya Kenyatta, ambapo mgonjwa mmoja ambaye alikuwa katika wodi ya 7B inasemekana kuwa alipatikana akiwa ameuawa katika kitanda hicho, na ilikuwa amevuja damu sana, kwa hivyo huenda kuwa alikatwa ama kugongwa na kifaa butu. Mtazamaji, utakumbuka kuwa hii sio mara ya kwanza ya mgonjwa kuweza kupoteza maisha katika hospitali hiyo ya Kenyatta, na wodi ikiwa ni hiyo hiyo tu ghorofa ambapo miezi kadhaa iliyopita mgonjwa mmoja pia aliweza kupoteza maisha. Na afisa wa polisi wakaendelea kusema ama DCI na wapelelezi wakisema kuwa wanaendelea kufanya uchunguzi, na kufikia sasa mtazamaji, hakuna mshukiwa yoyote ambaye ameweza kukamatwa kuhusiana na mauaji hayo ambayo yalifanyika katika hospitali ya Kenyatta Ward B, ambapo inasemekana kuwa mgonjwa ambaye alikuwa amelazwa hapo aliweza kupatikana kuwa ameuawa.
Na mtazamaji, tukisonga mbele bado kwenye gazeti hili la The Standard, kuna taarifa katika ukurasa huu mtazamaji, ukurasa wa tano, ukurasa wa sita, samahani. Kidogo gazeti hili linanitatiza kufungua, lakini ni ukurasa wa sita. Kuna taarifa ambayo inasema red flag after grade 9 students keep off half the senior schools. Mtazamaji, utakumbuka kuwa mfumo huu ambao ulianzishwa wa CBC na mfumo wa kuongeza zile grades, kusema kuwa wengi wa wanafunzi walikosa ama wazazi wengi walikosa kuwapeleka watoto wao katika gredi ya tisa, na kulingana na wasimamizi wa elimu wanasema kuwa huenda hii ikatatiza mfumo huu wa elimu. Wanasema kuwa students have only shown interest in joining 4,250 schools nationwide in selection exercise that ended July 15. Most of the 5,000 rejected schools are day school, kwani wale ambao waliweza kuitwa katika shule tofauti nchini waliweza kukataa ombi hilo la kuwafanya wajiunge, la kuwaruhusu kujiunga na shule. Mtazamaji.